Wengine katika kufanikisha mageuzi yanayoendelea na yanayolenga vituo vya magereza na viwanda vya kuboresha hali ya viwanda vilivyo magerezani. Akizungumza wakati wa ufunguzi wa kituo cha ushauri nasaha na sehemu iliyokarabatiwa ya ufundi wa samani katika gereza la Kamiti Maximum, katibu mkuu wa wizara hiyo Daktari Salome Beacco amesema utawala wa Kenya Kwanza unafanya kazi na mashirika hayo katika juhudi za kukarabati na kuboresha vifaa vya ndani ya magereza, akiongeza kuwa kuwawezesha wafungwa kwa ujuzi unaohitajika kutarahisisha ujumuishaji wao katika jamii na kuzuia uwezekano wao wa kurudia makosa pale watakapomaliza kifungo chao.
And recently we have procured, we have requisitioned for more equipment for our workshop, working tools, not only for Kamiti Maximum, but for all other workshops across the country, so that we can produce more. And this can be a tool for rehabilitation. What wengi wenyu nawahimiza, kwa sababu tunanunua hivi vifaa, muendelee kujifunza, useremala, kujifunza carpentry, kujifunza metal works, kujifunza tailoring, knitting, kujifunza leather works.
The expectation when the inmate comes out is for the community to also accept them as changed people. The stigma surrounding these young people who are walking out of this door after securing their freedom is huge. That is why we have a lot of repeated offenders again being brought back here, simply because the community, the society has not accepted them as changed people.
Baraza la Maaskofu kutoka kaunti ya Nakuru limejitokeza.